Mabadiliko ya tabia nchi, World Vision kama shirika lisilo la kiserikali limeweza kuwezesha vijana katika kata ya Kwedizinga, Kwamgwe pamoja na Segera. Ukiangalia coverage ya hizo kata bado hawajafikia kata zote, kwa sababu tuna kata 21, yaani kata ambazo zimekuwa covered ni kata 5. Lakini kwa mradi huu wa mabadiliko ya tabia nchi, sisi kama halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu tumeweza kutoa mikopo kwa vijana, kwa sababu moja ya changamoto ya vijana ni masuala ya kiuchumi. Hawana fedha ya kutosha wala katika kutekeleza miradi yao ya kiuchumi. Sasa ili waweze kufanya vizuri katika hizi shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, vijana wanahitaji kuwa economically well, yani wawe na fedha kiuchumi, wawe vizuri. Kwa hiyo tumeweza kuwawezesha vijana katika kata ya Segera, tumewezesha kikundi kimoja cha vijana. Kata ya Kwedizinga tumeweza kuwezesha vikundi vitatu vya vijana. Kata ya Kwamgwe kikundi kimoja, na kata ya Kwedizinga tumewezesha kikundi kimoja. Kwanza tunaishukuru pia serikali kupitia idara ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii katika vikundi hivyo, pia kikundi kimoja cha Upendo cha kata ya Kwedizinga ambacho tumelipa milioni 5, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeweza kuwasapoti vyerehani vitatu free ili waweze kuendelea kuboresha shughuli zao za kiuchumi. Hivyo vijana wanapoboresha shughuli za kiuchumi, pia ni rahisi kuweza sasa kushiriki vizuri katika shughuli za uhifadhi wa mazingira. Na mradi World Vision kama shirika wameweza kuwafundisha vizuri sana. Kwa hiyo wana vitalu vya miti mbalimbali. Kitu ambacho tunaona kabisa jamii ina uhitaji mkubwa wa utunzaji wa mazingira ni pale vijana wanapootesha ile miti mbalimbali ya kutunza vyanzo vya maji, miti mbalimbali kwa ajili ya mbao, kabla haijafikia waweze kugawa kwenye jamii. Tayari jamii wengine wameshaichukua tayari, kwa sababu wakishaiotesha huwa wanagawa bure kwenye jamii. Kwa hiyo tunauona uhitaji kwenye jamii kwamba inapokuwa tayari wananchi wanakuja kuichukua hata kabla vijana hawajasema sasa imefika umri wa kuchukuliwa. Kwa hiyo tunashukuru sana World Vision kwa kazi nzuri wanayoifanya, lakini pia tutaendelea kuwahamasisha vijana ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye swala zima la uhifadhi wa mazingira. Ninachoomba World Vision, halmashauri ni pana, ina kata 21, wale kata 5 tu ambazo ziko ndani ya mradi, lakini tuna vijana ambao wako kata ya Misima, kijiji cha Msomera, kule nako wanahitajika wakapewe hii elimu ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tumeona kwenye mafunzo juzi jana na yanaendelea, wako vijana wa jamii ya wafugaji ambao wanahitaji sana elimu ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu wanatoka eneo ambalo walikuwa hawapandi miti, hawalimi, lakini sasa wamekuja kwenye eneo ambalo wanatakiwa kulima na kupanda miti. Kwa hiyo ni vizuri hii elimu ikafanya nini, ikaendelea kwenye kata, especially kwenye jamii ya wafugaji ambao wako Msomera. Mwaka wa fedha 21/22 takriban zaidi ya milioni 58 zimetolewa kwa vikundi vya vijana, na fedha hii inatoka kwenye makusanyo ya ndani, yaani ile 10% ya mapato ya ndani, mapato yasiyolindwa, ni fedha ambayo tunachukua 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Hivyo mpaka tunafunga mwaka tumetoa milioni 100, zaidi ya milioni 162 kwa makundi hayo, lakini kwa vijana ni zaidi ya milioni 58.
Fursa hii kuzidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazozifanya katika kuendeleza juhudi za utunzaji wa mazingira na kupambana na tabia ya hali ya hewa katika nchi yetu. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni, mradi huu kwenye sekta hii ya mazingira tumeweza kunufaika kwa kipindi cha takriban sasa hivi miaka 3, tukishirikiana kwa ukaribu sana na World Vision ambao wameweza kutusaidia kufika katika vijiji 8 katika halmashauri yetu na kutengeneza vijana ambao moja ya majukumu wanayoyafanya ni pamoja na kuhakikisha wanatoa elimu kwa ajili ya kusaidia mwenendo wa tabia nchi katika halmashauri yetu. Mradi huu kwetu kwanza tuliupokea na sasa hivi tunaanza kuona una manufaa makubwa, hasa ukizingatia kwamba wale vijana ambao wameweza kuwezeshwa elimu hii ya tabia ya nchi tayari wamekuwa na manufaa chanya katika jamii ambazo wanaziishi. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani sana kwa tafiti ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia mradi huu, na tumepokea leo baadhi ya Maoni pamoja na findings ambazo zimetokana na research hii ambayo imefanyika, na katika mdahalo wetu tumeweza kupokea yale ambayo tunatakiwa kuyafanya sisi kama halmashauri, lakini pia tumeshauriwa namna nzuri zaidi ya kuweza kuwashirikisha vijana katika mwenendo mzima wa tabia, mwenendo mzima wa kutoa elimu kukabiliana na tabia ya nchi katika halmashauri yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa sisi kama halmashauri tunaendelea kuweka commitment yetu kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu ili kupambana na changamoto zozote ambazo zinaweza zikaibuka kupitia changamoto hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ili tuweze kupata mazingira na watu waweze kupata mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya kujishughulisha kwenye kilimo na shughuli nyingine katika halmashauri yetu. Kama awali kwamba mradi huu kwetu una miaka 3 na sasa hivi tunaenda mwaka wa 4 wa kuimplement mradi huu. Tayari tumeanza kuona matokeo chanya kwa sababu vijana ambao waliwekwa katika vijiji 8 katika halmashauri yetu kupitia tarafa ya Mkumburu wameweza kuanza kutoa elimu ambayo tunaona wananchi wakiweza ku participate kwenye shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira ili mazingira yaweze kututunza sisi. Wito wangu mkubwa ni kwanza kupenda kuwaomba sana vijana wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Sisi kwa idadi vijana ni wengi zaidi kuliko makundi mengine. Kwa hiyo nipende kutoa wito na rai yangu kwa vijana wenzangu kwamba tushiriki kikamilifu katika kuhakikisha tunaboresha mazingira yetu ili tuweze kupambana na changamoto zozote ambazo zinaweza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.